Simba wanaweza wakawaachia wakaondoka, ama nao wanaweza wakadai kutafuta changamoto mpya, kwa sababu unapowataja hawa wote miaka 10 10 kila mmoja plus, wote wametembea kwenye kikosi cha Simba.
Ya ndio wachezaji malegend ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Unapoongelea wachezaji mama, unamwongelea Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe. Wakati nakuja ofisini, kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia miongoni mwa timu ambayo wapo kwenye mazungumzo mazuri na Zimbwe JR na kuna namna ambavyo washafikia ofa yake ya kile ambacho anakitaka ni klabu ya Yanga. Kwa hiyo kilichobaki kwa Tshabalala sasa hivi anawasikilizia viongozi wake wa Simba Sports Club. Kama watafikia kile kitu ambacho anakihitaji, ataendelea kuongeza mkataba ndani ya Simba, kwa sababu Tshabalala kwenye maisha yake namba 1 ni Simba, namba 2 ni Simba, namba 3 ni Simba. Lakini ukiachana na hayo, maisha ya mpira unaambiwa mchezaji hana timu. Ndio, yani mpira ni kazi ya muda mfupi sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna kipindi utaacha tu mapenzi, utaenda sehemu kwa ajili ya kutafuta ulaji. Lionel Andres Rapuga Messi ameondoka FC Barcelona, klabu ambayo ilimtibia, yani sio kumtunza tu, ilimtibu hata matatizo yake ya ufupi, lakini akaachana nayo akaenda kwenye kikosi cha PSG. Cristiano Ronaldo anatoka Manchester United anaenda Madrid, anakaa Madrid anakuwa legend mzuri, lakini kutokana na masuala ya kifedha akatoka akaenda Juve. Kwa hiyo ni issue ya kawaida tu, kwenye pesa hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo kama Simba atashindwa kufikia kile kitu ambacho Tshabalala anakitaka, Yanga akifika it's okay, Tshabalala inabidi ende kucheza, sio zambi bro. Hivi vitu vipo kawaida katika timu duniani ambazo zina uhasama ni Madrid pamoja na FC Barcelona. Lakini Luis Nazario Figo alitoka FC Barcelona akaenda kucheza Madrid na maisha yanaendelea tu. Pale pale Misri, kati ya Cairo Derby ile Zamalek na Al Ahly hawauziani wachezaji, lakini unaona msimu huu Ahmed Zizu kutoka Zamalek ametoka ameenda Al Ahly. Kwa hiyo kwenye pesa hakuna kitu ambacho kinashindikanika. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Yanga miongoni mwa sehemu ambayo inawasumbua msimu huu, ikumbukwe, ni huu upande wa kushoto ambako anacheza Shadrack Kiboka. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ikitokea Yanga wamempata Tshabalala, utakuwa ni usajili wao bora kwenye eneo la namba 3, kwa sababu wanahitaji fullback ambaye atakuwa anawapa muunganiko mzuri nyakati ambazo wanamiliki mpira na nyakati ambazo hawamiliki mpira. Kwa hiyo hizi tetesi tunazisikia, ngojea sisi tule mtoli nyama tutazikuta chini, kwa sababu bado watu wapo kwenye mazungumzo. Lakini ikitokea kweli Yanga amewini hii dili, basi atakuwa amecheza kamari nzuri sana, na kuna namna ambavyo huu usajili utamsaidia kwenye msimu ambao unakuja.
Sawa, lakini kwangu mimi naona ni ngumu. Ngoja tuone. Ya Zimbwe anaondoka anaenda. Japo ameenda Mkude kaondoka, lakini wale waliondoka wakati timu imeshamaliza.
Kaondoka Mkude bro. Mkude aliondoka katika shaachwa.
Timu imemaliza kila kitu, yani anaondoka. Lakini leo hii anaondoka Zimbwe, anaondoka Kapombe. Mashabiki hawawezi wakaelewa pia.
Vitaumana.
Sababu hawa watu ni malegend. Watu wameitumikia kwa muda mrefu. Japokuwa pia inaruhusiwa watu wakitaka hewa safi ingie.
Of course. Yeah.
Watu wanapiga tu mara moja, jamani tunataka hewa safi ingie, anaondoka kama Chama alivyoondoka. Kwani mfalme si kawaida tu.
Yaani kwenye biashara za mpira Lutengano, hakuna kinachoshindikanika kama pesa ikiwekwa. Ndio maana unaona leo hii Lionel Messi yupo Inter Miami, sio kwa sababu hakuna timu nyingine ambazo zilikuwa zinamhitaji, hapana. Kuna namna ambavyo watu wamefika kwenye dau zuri, watu wanakupa mkataba mzuri bro, unaenda kucheza. Victoria Adebayo ni material ya kucheza kwenye timu kubwa, lakini yupo Singida Black Stars kwa sababu gani? Kuna pesa ambayo nzuri imewekwa. Huyu wachezaji kama kina Keyekeh, wachezaji kama wakina Maarufu Shakei wapo Singida bro. Sasa hivi pesa ndo kila kitu. Miaka ya nyuma kusikia Singida Black Stars inamiliki quality kama kina Jonathan Sowah ilikuwa ni story nyingine, lakini sasa hivi vitu vinakamilika kwa sababu tu pesa iko mbele. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hii dili Yanga wapo nayo serious, kwa mtu ambaye amenipa hizo taarifa. Ikitokea kweli Yanga wamewini hii dili, basi watakuwa wamewini mara mbili. Cha kwanza watakuwa wamewini kama wao kwa ajili ya kuboresha kikosi chao. Cha pili watakuwa wamefanikiwa kuwawini kisaikolojia Simba Sports Club, kwa sababu ikitokea Simba kweli wamemwachia Tshabalala kwenda Yanga, kuna mtafaruku utatokea ndani ya Simba Sports Club.
Kweli?
Amini nakwambia.
Ya Mkude yenyewe kuona baada ya Mkude kutambulishwa Yanga, kuona vimakala vya kumshukuru Jonas Mkude vikaanza kuandaliwa na baadhi ya viongozi wa Simba, wakati wamemtupa Mkude, hakuna makala yote ambayo iliandaliwa ya kuhusu Jonas Mkude. Lakini baada ya Mkude kwenda
Yaani viongozi gani tena wakaandika makala?
asi kuna zile makala yule mwenyekiti wa Simba Patrick yule mama alikuwa anaonyeshwa, anamuongelea Mkude jinsi walivyomlea hivi na hivi na hivi, ya meneja wa Simba ya.
Mimi nani meneja wa Simba sio mwenyekiti.
Lakini before hapo ukuona kitu chochote kuhusu Jonas Gerald Mkude. Na unakumbuka Simba walitoa tamko la kumwomba Mkude kwenda kumwaga kwenye Simba Day baada tu ya kuja kutambulishwa na Yanga. Ya.
Lakini Simba walikuwa tayari wameagana naye, sio kwamba walikuwa yani sio kwamba amekuwa anatoa pesa kwa watu wake. Twende pale Azam FC tusikie kuhusiana kile kinachoendelea mpaka hivi sasa. Wachezaji wengi kutoka Azam wanatajwa kuondoka. Anatajwa Pascal Msindo, Lusajo Mwaikenda, Faisal Salum, Adolfu Mtasigwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuondoka. Je, Azam FC wanasemaje? Wapo tayari kuachia hao nyota ama tayari ofa zimekuja? Zaka za kazi anajibu kuhusiana na hilo, lakini pia anakumbusha kuhusiana na madili ambayo yanaendelea na Azam FC.
Lakini kwa wachezaji wa kuuzwa, sisi hata msimu uliopita hatukupanga kumuuza Kipre, hakuwa katika mipango ya kuuzwa, lakini ofa ilikuja, watu wakatriga mkataba, kwa sababu hii mikataba ya wachezaji inasema kwamba watu kama ikija ofa kiasi fulani, na kwa hiyo mchezaji kama yeye anataka kuondoka kwa mfano, na ofa imekuja kiwango kile, hamna nguvu ya kisheria kumzuia. Kwa hiyo sisi huwa na hatuzuii, kama imekuja right offer, ofa ambayo tunaitaka sisi, tunamwachia mtu aende akatafute maisha yake sehemu nyingine, kwa sababu hata wao wachezaji wenyewe kama yeye mwenyewe yuko tayari kutoka na kujaribu bahati yake sehemu nyingine, ukimzuia hawezi kubaki anafanya kazi kwako. Kwa hiyo sisi wala hatutapingamiza na hilo. Kama kuna mchezaji mwingine itakuja ofa sahihi kwake, tutaruhusu. Hamna shida.
Kama kuna mchezaji yupo Azam FC na ofa ikija nzuri, wao watamruhusu waondoke kwenye kikosi chao, shida hawana, watatafuta wachezaji wengine tu. Ni sahihi?
Of course unajua hizi issue za kimikataba inakuwa ni siri kati ya mwajiri na mwajiriwa, na kwenye mikataba kunakuwa kuna vipengele vingi sana ambavyo sisi ambao tupo nje hatuvijui. Mfano, miongoni mwa mikataba ambayo wachezaji wanaingia na waajiri wao ni kuna kipengele ambacho anamwambia mwajiri wake, na saini miaka 2, lakini ndani ya huu mwaka mmoja ikitokea nimefanya vizuri, mkataba wangu naweza nikauvunja kwa kiasi kadhaa na mkaniruhusu niondoke. It's okay. Lakini sasa nyinyi mashabiki ambao mpo nje hamjui kinachoendelea, mnaweza mkahisi kama timu imemwachia mchezaji kiwepesi, lakini hapana, ni mkataba ambao wanaingia baina ya timu na mchezaji. Kama ambavyo kuna mkataba ni kwa faida ya wapenzi wa Bongo FM, mkataba ambao Mesut Mustafa Ozil aliingia na Arsenal, yani Madrid na Arsenal, wakati Madrid wanamuuzia Arsenal Mesut Mustafa Ozil. Kwenye mkataba ambao waliingia kulikuwa kuna kipengele ambacho Madrid waliwaambia Arsenal, bwana, huyu mchezaji ikitokea amefeli kwenu mnahitaji kumuuza, basi ndani ya Hispania timu ya kwanza kuja kuongea nayo ni timu yetu ya Madrid baada ya kuongea na timu nyingine. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo mikataba kwenye issue za wachezaji watu wanakuwa wanaizingatia sana. Kwa hiyo ndani ya Azam kama mikataba ya wachezaji inasoma hivyo, it's okay. Yani mchezaji hajaumbiwa kucheza kwenye timu moja, mchezaji ameumbiwa kuwapa burudani watu wote wa soka duniani. Ndio maana unaona leo hii Cristiano Ronaldo yupo Al Nassr pale anaenda kuwapa burudani wa Arabu. Lionel Andres Rapuga Messi ameenda kuibadilisha Marekani kutoka mchezo wa mpira kuwa mchezo wa mpira wa miguu Marekani au kuwa hata kwenye tatu bora. Lakini hivi ambavyo tunavyozungumza, mchezo wa mpira wa miguu Marekani sasa hivi ndio unaongoza kwa kufuatiliwa kuliko michezo yote. Kwa hiyo kwangu mimi Azam kwao sio shida, kama mikataba inasema hivyo it's okay, japokuwa shida ya pili inakuja kuuliza wewe, je, unahitaji kuwa title contender? Kama unahitaji kuwa title contender, sheria namba 1, wachezaji wako muhimu hutakiwi kuwauza au kuachia kiwepesi. Kwa hiyo kwenye hii kesi ya Azam pamoja na wachezaji wake ina depend kama kuna mkataba ambao wachezaji wa Azam wanaingia pamoja na waajiri wao kwenye vipengele ambavyo timu ikiwa inawahitaji wanaruhusiwa kuvunja mkataba, it's okay, wachezaji wapo sahihi na Azam ipo sahihi. Lakini kama mikataba hiyo haipo, alafu Azam inakuwa ina ndoto ya kuwa title contender kwenye michuano yote ambayo inashiriki, basi Itakuwa ni kipengele kwa sababu wamemchukua kocha mzuri Ibenge, na miongoni mwa kitu ambacho Ibenge amemwambia Azam, anahitaji wachezaji wote muhimu ndani ya kikosi cha Azam kuto kuondoka, akiwemo huyu Faisal Salum mtoto wakina Bitasigwa Mtegeko, miongoni mwa viungo bora, na kama unakumbuka last season miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawahitaji sana Bitegeko walikuwa ni Yanga.
Adolf Mtasigwa.
Yaani Yanga kwenye mchoro wao wa viungo wanaohitaji katikati. Unajua sajili zina awamu nne. Yaani kuna lile toleo la kwanza, mkimkosa wa kwanza kuna toleo la pili, kuna toleo la tatu, kuna toleo la nne. Yanga toleo la kwanza kabisa ilikuwepo ni Yusuf Kagoma, ishu ikaja kufeli. Chaguo lao la pili likawa kwa bwana mdogo Kevin Nashon, likaja kufeli. Chaguo lao la tatu likawa kwa Mtasigwa Bitegeko, ikaja kufeli. Ndio wakaja kuchukua chaguo lao la nne Azizi Andambwile. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Bitegeko alikuwa anahitajika kwenye hizi timu za Kariakoo. Kwa hiyo kwangu mimi